Mbingu zote zahubiri habari zako tukufu, nyota zote zanawiri, nazo hivi za kusifu, nazo hivi za kusifu. Neno lako litukufu halitasimama milele hata milele. Sifa zako zitavuma milele, milele, milele zitavuma milele, sifa zitavuma, zitavuma, zitavuma milele, milele hazitasimama. Nalo jua ling'avyo, nuru ya mchana iko, zitavuma, zitavuma milele, milele hazitasimama.
Basi wanapotoka hapa, nipende kuwakumbusha ya kwamba katika mikutano hii tangu sasa tutakuwa hewani kwa wale ambao wanaweza kutufuatilia. Ikiwa kuna jamaa yako, rafiki yako, inawezekana hajafanikiwa kufika hapa katika mikutano hii, inawezekana hatafanikiwa, yuko mbali, basi shiriki naye mikutano hii kupitia mtandao. Mikutano hii ya makambi itapatikana kwa akaunti ya YouTube channel ambayo inaenda kwa jina la SUA SDA Church. Kwa hiyo ukiingia kwa mtandao kwa YouTube, ukisearch SUA SDA Church, utakutana na link utakutana na kipindi ambacho kiko hewani. Kwa hiyo ni kualike kwa namna ya pekee, share kwa kadri iliwezekanavyo, shiriki kwa kadri iliwezekanavyo na marafiki zako na wale ambao hawajafanikiwa kufika kwa ibada ya siku ya leo. Bwana awabariki, niwakaribishe kwa ibada ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Tunapenda kumshukuru Mungu kutupatia siku ya leo tuweze kuabudu pamoja hapa kama makanisa yanayounda mtaa wa SUA, na makusudi ni kuanza kambi. Jina la Bwana litukuzwe. Nipende kuwapongeza waimbaji waliotuhudumia, kwaya zote. Tulikuwa na vijana asubuhi Misufini, tulikuwa na kwaya Misufini baadaye katika huduma ya zaka na sadaka, matoleo, na hivi sasa tumekuwa na kwaya ya kanisa la SUA, Na kwaya zingine wataendelea kutuhudumia kwa kadri tunavyoendelea na kambi hili. Wote mbarikiwe sana. Kipindi hiki ni kipindi cha makambi, na makambi yanaendelea mahali mahali, na mimi nimekuwa katika makambi, na hata hivyo leo nafurahi kuabudu katika kambi langu la nyumbani. Mapema kabisa nilihudhuria kambi la mtaa wa chuo kikuu kule Dar es Salaam, lakini baadaye nimekuwa katika makambi ya Mzizima, kambi la pekee kabisa ambapo watu wote wanakambika. Lakini wiki iliyopita tulihitimisha kambi kule Kigoma, na kote kule wanawasalimu sana. Katika historia ya kanisa, tangu kambi la kwanza lilipoanza mwaka 1868 katika shamba la ndugu aliyekuwa anaitwa E.H. Root kule Michigan, USA, ni karibu miaka 154 iliyopita, na mpaka sasa tumeendelea kuhudhuria katika makambi. Nini hasa kusudi la kuwa katika makambi? Yako makusudi kadhaa ya kuja katika kambi kila mwaka. Kwanza, maandiko yanatuelekeza hivyo toka mapema sana. Wana wa Israeli walikaa katika sikukuu ya vibanda. Kusudi la makambi ni kupromoti maisha ya kiroho ya waumini wote. Safari ya mwaka mzima ni safari ndefu. Kwa hiyo tunapokutana katika makambi tunatiana moyo, basi ni mahali ambapo tunakuja kufanya mambo yetu upya. Lakini katika makambi ni mahali ambapo tutapata mafundisho mbalimbali na semina mbalimbali na maelekezo mbalimbali yanayotuongoza katika njia hata za kisasa kabisa za kufanya uinjilisti kwa ajili ya kuongoa roho. Kipindi cha makambi pia ni kipindi cha maombi. Ni kipindi ambapo tunapata mashauri mbalimbali. Wakati fulani kuna mambo ambayo unaona kwamba yamekuwa magumu, lakini basi ukiyaleta kwa ndugu, yumkini ukapata msaada hata wa ushauri. Kipindi cha makambi ni kipindi cha uamsho, lakini pia ni kipindi cha kutoa ujumbe wa onyo, ujumbe wa mwisho. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama mlivyosikia, sijatangazwa kama mmoja wa wahudumu wa kambi hili, na hiyo nafasi imeitafuta miaka yote imeshindikana. Lakini basi mimi jamani ni mtengeneza njia. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtengeneza njia wa kambi hili, na baadaye wenyewe sasa wahudumu wa kambi wataendelea. Bwana asifiwe sana. Zamani kulikuwa na wimbo niliusikia nilipoanza kuhudhuria makambi kwa mara ya kwanza. Ulikuwa unasema makambi ni kituo cha kujazia mafuta. Sijui kama theology yake iko sahihi au vipi, lakini wimbo huo basi ulikuwa unaimbwa hivyo kwamba makambi ni kituo cha kujazia nini?
Mafuta. Sio walikuwa wanaimbaje Pasa Mwakasweswe? Jamani, mpeni maiki huyu mwalimu wa Tasuba. Kumbe maiki zote ziko kwenye kamba. Basi jamani, si tunapoanza kambi hatuna haraka. Bwana asifiwe. Unaweza ukatokea tu karibu ukaifuata hiyo maiki hapo. Wanaokumbuka waje jamani, watuimbie. Maana huenda ukatujengea msingi wa somo letu wa leo.
Makambini kituo cha kujazia mafuta ya imani zetu.
Hakuna mwingine anaufahamu aje amsaidie.
Nimesahau.
Kuna mama moja.
Hebu mwite Mama Tebekea
Matepegela naye aje.
Lakini naona wanaimba imba.
Mzee wa kanisa Kagize naye anatokea. Basi angalau ukifika wanne watawimba huo wimbo, alafu huenda usiimbwe kitaalamu sana, maana kwaya yenyewe inaanza leo hii. Lakini basi angalau tupate vile vionjo vya zamani.
Niwepo makambini kituo.
Kituo cha kujazia mafuta ya imani zetu, mahali pa furaha tunapopata nguvu za kusonga mbele. Ninataka niwepo makambi ya mbinguni, njia ya kunifikisha nimuone Yesu. Hatua moja moja nifate nyayo zake, nitafika mbinguni kambi takatifu. Ninataka niwepo makambi ya mbinguni, njia ya kunifikisha nimfate Yesu. Hatua moja moja nifate nyayo zake, nitafika mbinguni kambi takatifu. Mimi nimesahau.
Mbarikiwe sana. Kuna nyimbo ambazo hazipitwi na wakati. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Neno letu kuu linasema nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Hili neno si la conference yetu tu, ni neno la union yote, lakini ni neno la union zote mbili za Tanzania. Kwa hiyo hata nilipoenda ile union nyingine nikakuta neno hilo hilo kwamba nitakwenda kwa nguvu za nani? Za Mungu. Sasa tutafanya zoezi kidogo, si ndio jamani? Kukatia hapa hivi kwa yule kijana, nyosha mkono hapo. Kurudi hivi, ninyi mtasema makambi mtaa wa Misufini 2022. Na hilo neno mnalisema huku mnasimama, si ndio jamani? Halafu na ninyi mtasimama upande huu wote, mtasema nitakwenda kwa nguvu za nani? Za Mungu. Halafu mkishamaliza msikae, na ninyi mnawaambia makambi mtaa wa Misufini 2022, na wao wanajibu nitakwenda kwa nguvu za nani? Za Mungu. Si hayo maelekezo ni mazuri? Sasa sijui wale walio kwenye miti wao watakuwa upande gani? Basi nadhani wako upande huu.
Kwa hiyo ninyi mtalemewa, lakini nadhani mtajikaza. Basi tunaanza 1 2 3. Hebu mkae kwanza, mmekosea. Hamuniambii mimi, mnawaambia hawa, si ndio? Kwa hiyo mnawageukia wao. Haya, 1 2 3. Asante sana. Sasa tukae turudie tena. Sasa tunarudia kwa utaalamu ule wa kufanya kwa mkono, si ndio? Alafu hapa mlitaka kuumauma maneno kidogo, hasa ile ya pili, si ndio? Kwa hiyo hapo nadhani mambo yameenda vizuri, ndio maana tunarudia. Haya, 1 2 3. Ilikuwa kidogo nitangaze mshindi, lakini nimejizuia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wote tumeshinda. Nadhani sasa kusudi ni kwamba hili neno letu kuu basi tuweze kutembea nalo. Na utaona kwamba katika mafundisho yote tutakayoendelea nayo tutazunguka zunguka, lakini neno letu kuu ni kwamba nitakwenda kwa nguvu za nani? Za Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8, fungu ambalo naamini kwamba hata kulikariri tunaweza, linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hilo ndilo litakuwa fungu letu kuu katika makambi ya mwaka huu. Mafungu mengi yatasomwa katika Biblia, lakini yumkini basi yataenda kumalizikia na hilo fungu, au hilo fungu ndio linabeba ujumbe wa makambi katika mwaka huu. Sasa mchana wa leo mimi nina maneno machache tu, na nitaongelea watu wawili katika hotuba yangu fupi. Nitamwongelea Elisha, halafu tutamalizia na Samson. Na niwaalike tufungue katika Wafalme wa Pili sura ya 2, tukianza na huyu Elisha. Katika Wafalme wa Pili tutachukua kakisa kadogo. Nitasoma mstari wa 13, na kabla sijasoma, hawa watu wawili Elisha na Samsoni ni watu wawili tofauti, lakini wanafanana kwa vitu viwili. Kwanza, walitumwa na Mungu. Hiyo ndio kitu ambacho wanafanana, walitumwa na Mungu. Halafu pili, wote walikuwa na kitu walichokihitaji katika wakati huo, na tutakiona vizuri.
Na yumkini katika kambi hili nilikuwa najiuliza, mimi nilianza kuhudhuria kambi langu la kwanza kabisa ilikuwa 1979. Ndio nikahudhuria kambi kwa mara ya kwanza. Najua wazee hapa wengine wana tangu 50, wengine tangu 60, wanakuja tu makambi. Na unaweza kujiuliza sasa, ninapoenda kila kambi, kila mwaka, kila mwaka, ni kitu gani ninapata? Naamini kwamba katika mengi ambayo yatanenwa, na mimi nilikuwa nakushauri kwamba ni afadhali uwe na notebook. Notebook inatusaidia. Vijana wanaandika kwenye simu zao, kwenye iPad, ni sawa tu. We kama una hivyo, we njoo tu na notebook yako, kanunue kidaftari fulani hivi, utapata mambo machache. Na mimi sikushauri uandike kila kitu. Andika vitu fulani ambavyo unaona kwamba vinaweza kusaidia katika maisha yako ya kiroho, vinaweza kusaidia katika utumishi wako kanisani. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba kwa kila kambi lazima kuna kitu fulani naondoka nacho. Vinaweza kuwa vingi au vichache, lakini lazima niondoke na kitu fulani kwamba katika kambi hili kwa kweli nimejifunza kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Hata nilipokuwa naangalia mlivyoandaa kambi hili, kwa kweli mkuu wa kambi ubarikiwe na timu yako. Naona tumepiga hatua. Kama unaona hilo linakupendeza, andika. Bwana asifiwe. Unaliandika kwamba hili kwa kweli nitakuwa nalifanyia kazi, mimi itanisaidia. Ni muhimu kufanya hivyo. Huyu Elisha yeye alichukua vazi la Eliya akalifanyia kazi, na nitaongea kidogo juu ya hapo. Lakini Samsoni alitumia mfupa mbichi wa taya ya punda. Hicho ndio kitu ambacho walipokihitaji katika saa hiyo hiyo wakakipata na wakakifanyia kazi. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2, naomba nisome mstari wa 7, hasa nahitaji mstari wa 13 na 14, lakini tuanze mstari wa 7. Nasema, basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali. Na hao watu wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Walikuwa bado wako wawili. Mstari wa 9. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu ya roho yako iwe juu yangu. Mstari wa 10. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, na kuniona hutalipata. 11. Walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, basi ukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Mstari wa 12. Sasa hapo ndio tunaanza habari ya Elisha. Naye Elisha akaona akalia. Asubuhi nisikia tunajadili kulia, si ndio?
Huyu baba akalia. Sasa sijui ilikuwa kilio gani hapa, Profesa Malago hapo. Lakini akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Hayo maneno tuwe tunayatafakari pia. Analia. Sasa kilio hicho, mimi sihitaji kwenda ndani ya kilio cha Elisha, lakini nadhani kilikuwa kimechanganyika na hisia mbalimbali. Maana bwana wake ameondoka. Lakini akiwa analia hivyo, Biblia inasema akararua mavazi yake aliyokuwa nayo. Yumkini hapo kuna somo kubwa. Kama tutaweza kurarua mavazi yetu hapa leo au katika kambi hili, basi ni katika kuruhusu Bwana afanye kazi, Roho Mtakatifu. Mstari wa 13. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama ukingo wa Yordani. Sasa walikuwa wamevuka wakiwa na mwenzake, na mwenzake ndiye aliyepiga maji yakaacha wakapita, yakaachia njia wakapita. Sasa alikuwa peke yake, na yeye sasa ameenda kaliokota lile vazi la Eliya, na yeye akaja katika ukingo wa Yordani akalitoa lile vazi la Eliya, mstari wa 14, lililomwangukia, akayapiga maji akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Ngoja nimalizie mpaka 17 nitoe maelezo machache. Anasema mstari wa 15, na hao wana manabii walikuwa Yeriko wakimkabili. Walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari. Waende tokuomba wakamtafute bwana wako, isije labda roho wa Bwana imemtoa na kumtupa juu ya mlima mmoja na katika bonde moja. Akasema, msiwatume. Wakamsitiza hata akaona haya, akasema, haya, watumeni. Basi wakatuma watu 50, nao wakatafuta siku 3 wasimuone. Wakarudi alipokuwa anakawia Yeriko, wakamwambia, akawaambia, je, mimi sikuwaambia msiende? Huyu Elisha huyu ameliokota lile vazi la mzee mwenzake. Labda tulishushe hivyo hazi. Vazi la mzee mwenzake, yeye akaamua kuliokota. Yale maamuzi tu ya kuliokota ilikuwa ni ushindi. Katika kambi hili, haizuru una heshima yako kiasi gani, kuna kitu fulani ambacho Mungu amekusudia kwako katika kambi hili. Lile vazi la Eliya limegeuka kwamba kifaa cha kazi, akalichukua. Halafu Hata nilikuwa nafikiri wakati mwingine hivi vitu vinahitaji imani. Yeye ameomba roho maradufu, na huyu mwenzake anamwambia ulichoomba kwangu ni kitu kigumu hicho. Kwa hiyo ni kama alimkatisha tamaa. Lakini anapoona, anapopaa kwa hilo gari la moto la mbinguni ambalo hata mimi silijui, anaona anatupa hilo vazi, halafu akaenda kuliokota. Kuna kijana mwingine katika Biblia sura ile ya 6, Wafalme wa Pili sura ya 6 inaeleza kwamba wana wa manabii walienda Yordani kukata miti. Walipokuwa wanaenda kukata, kijana moja shoka lake likachomoka, halafu likatumbukia ndani ya maji. Halafu naye akalia. Hilo neno kulia tena, sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7 pale. Na huyo kijana naye akalia, anamulilia Elisha, anamwambia hili shoka ambalo kwa kweli kilikuwa kifaa changu cha. Sasa baada ya hapo mstari wa 15 Biblia inasema naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautoa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Ninyi mtakuja kusoma taarifa hapa ya kazi ya mwaka mzima. Yumkini hamna taarifa ya watu 1000 mliowabatiza. Lakini Samsoni katika wakati mmoja alishughulika akapata 1000. Sijui mnaelewa vizuri. Elisha aliokota ile vazi iliyomwangukia. Samsoni anapoona maadui wanakuja, anapogeuka anaona mfupa wa taya ya punda, halafu hakuchelewa akauchukua. Saa hiyo ule mfupa ukawa ndio kifaa cha kazi. Akapiga watu 1000. Mstari wa 16, Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Siku nyingi nimekuwa nikijitahidi nilielewe hili fungu. Hivi lina maana gani? Kwa taya ya punda juu chungu juu ya chungu. Kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Kama una mtoto nyumbani, hata kama anasoma shule ya msingi, anasoma sekondari au wapi, akipata C na D kwenye maksi, akirudi nyumbani atakuja anasikitika, anakuambia mwalimu amenipa C, mwalimu amenipa D. Lakini akipata B au A atakuja kwa shangwe anakuambia nimepata B na A au A, nimescore A. Sijui kama mnaona tofauti ya hizo lugha. Ile ni mwalimu amempa, hii ni yeye mwenyewe amefanya nini? Amepata. Ndio kitu kilichofanyika kwa Samsoni hapa, kwamba Samsoni alipopiga watu 1000, anakuja kile kiburi kimeingia, anasema kwa taya ya punda juu ya chungu juu ya chungu, Kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Unajua kiburi? Naam,